Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Moyo wa Mtu Kichaka, ndani ya mabano mtanisamehe. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Mwasiti alikuwa amemtumia ujumbe kijana Joseph kwamba wakutane katika hoteli moja ambayo ilikuwa inatakiwa muda wa saa 4, lakini mpaka zimepita dakika 10 na masaa mawili tena baadaye, lakini bado Joseph alikuwa hajaja. Wakati huo tukawa tumerudi katika nyumba ya bibi Karen ambapo mama yake na Karen alikuwa amemwacha Joseph na kumwambia asiondoke mpaka atakaporudi, na hata masaa mawili yalipoisha bado mama yake na Karen alikuwa hajarudi, na Joseph pamoja na Karen walikuwa wanapiga tu pombe mle ndani. Na mwisho wa siku kabisa ilionekanika kwamba Joseph akiwa amekaa na Karen akiwa amepitisha mguu wake juu ya mapaja ya Joseph, na baadaye Joseph akaonekanika kuanza kupapasa mapaja ya Karen. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 6, nitakujuza. Mtunzi ni Saluma Rashid Ramadhani, mimi Director Owen, na imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Hivyo utaipata simulizi hii kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia kisha umesubscribe channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi by Simulizi Mix, ambako huko ni special tu kwa ajili ya simulizi fupi peke yake. Simulizi nzuri zenye kuelimisha na kuburudisha zitakuwa zinapatikana huko. Tunaendelea na sehemu hapa ya 5 ya simulizi Moyo wa Mtu Kichaka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na miaka mingapi kazini? Aliuliza Joseph kwa akiwa anapapasa paja la Karen na kulitazama. Miaka 3 kazini. Maana nilikuwa mwaka mmoja hivi nyumbani na ndo nikawa nimeanza kazi. Alijibu Karen na kutoa paja lake mguuni mwa Joseph na alisema, "Sorry," na kumtizama. "Ah, ni sawa tu," alijibu Karen ambaye machoni mwake alishaonekana kulegea kila mahali yani. Alitoa paja lake na lengo lake halikuwa kulitoa kwamba Joseph anamkera, hapana. Lengo lake lilikuwa ni kumwekea miguu yake yote miwili. Hivyo alitafuta balansi ya mwili wake na kuiweka mito miwili pembeni na kunyosha miguu yake akaipitisha juu ya suruali ya Joseph. Alimtizama Joseph ambaye alishia kutabasamu zaidi na kuyatizama mapaja ya Karen. Mwasiti alipiga simu kwa mara nyingine na haikupokelewa tena. Kwamba yupo kazini au vipi? Aliamua kupiga simu ya kazini kwa ajili ya kupata uthibitisho. Mbona leo yupo off? Simu ilipokelewa. Halo. Samani Mwasiti hapa, Joseph yupo kazini huko? Hapana eh? Aya, asante. Alikata simu. Yaani kama tu nilivyokuwa nadhani kwamba leo hayupo kazini, sasa yuko wapi huko ambako hapokei simu? Au kwa Karen tena? Aliinuka na alipotaka kuondoka alimuona kamishna Kakobe mbele yake. Amefuata nini hapa? Alijiuliza akiwa anataka kumkwepa na Kakobe alimuita. Mbona kama ukinionaga uwaga unahitaji kukimbia vipi? Wewe ni mhalifu nini? Aliuliza kamishna Kakobe na Mwasiti alitabasamu. Kwa nini nasema hivyo kamishna? Basi kama hata hivyo nina maswali mawili matatu hivi juu yako wewe. Au kuna mtu ambaye unamngojea? Hapana, alijibu Mwasiti na kurudi kwenye siti yake. Kahawa mbili tafadhali eh? Alisema hayo kamishna na kuongezea, leo umependeza sana. Asante kamishna, alijibu Mwasiti. Tukirudi upande mwingine, ndio nikagombana gombana pale na braza, mwisho akaniachia tu niwe mwandishi. Kwani sasa usingeenda jeshini, mbona ungepata hela nyingi kuliko huko ulipo? Aliuliza Karen. Sio kila mwanaume ana tamaa ya kuwa mwanajeshi. Japokuwa mwanajeshi kuna heshima yake kwa watu wanaokuwa na kuzunguka, ila mimi naona kabisa kama vile napenda sana kuwa karibu na jamii. Yaani kama hivi kuwapasha tu habari naona kama ni bora zaidi. Alijibu Josefu ambaye baada tu ya kutoa maelezo hayo aliweka kinywa chake pembeni na kupeleka mkono wake wa kulia mmoja katika paja la Karen ambalo lilikuwa liko juu ya miguu yake. Vipi kuhusu mahusiano, una mtu labda? Aliuliza Joseph na Karen alitikisa kichwa kisha akajieleza vizuri. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume yeyote yule. Wewe ni? Aliuliza kimtindo Joseph na kumtizama Karen ambaye alimjibu ndio. Wow, hongera. Asante. Vipi kuhusu wewe? Aisemi kidogo nilianza utundu mapema. Mpaka sasa na wanawake wangapi? Aliuliza Karen na kupeleka kinywa chake mdomoni. 6, alijibu Joseph. Ulianza ukiwa na umri gani? Miaka 17. Ulienjoy ulipolala na nani zaidi? Aliuliza Karen. Kiukweli ile sex ya mwanzo ndo ambayo huenda sitaisahau kwa sababu ya kale ka joto, ila baada ya kuanza utundu mwanamke mmoja tu ndo alinipagawishaga yani. Nani huyo? Karen, tunaweza kuacha kuongelea hayo mambo? Nani? Alirudia Karen kauli yake kwa kumsogelea karibu zaidi.
Demu wangu wa pili sema alinisaliti na yule ndiye ambaye aliyenifanya mimi nikapita na hao wengine. Kwa nini uliachana na demu wako wa kwanza? Karen, hizo story hazina maana bana. Kwa nini? Alihema Joseph na kushusha miguu ya Karen mapajani mwake, kisha akakaa kama alivyokuwa amekaa Karen kwa kuegemea sofa na kumsogelea karibu zaidi. Alikuwa ni mfanyakazi wetu wa ndani na alikuwa ni mkubwa kunizidi, hivyo baada ya mama kugundua basi alimfukuza kabisa. Na wa pili ulimpataje? Shuleni. Watatu mliachanaje? Alifumania na rafiki yake ambaye alikuwa demu wangu wa nne kumla. Na watano tulikorofishana tu na kutemana, alafu wa sita naye nilimwambia tu kwamba tuachane. Jina lake ni nani? Aliuliza Karen na kumsogelea Joseph zaidi huku akianza kumpapasa nywele. Shadia. Mwisho wa kulala na mwanamke ilikuwa ni lini? Mwaka juzi mwezi wa pili. Mwongo. Serious bana. Baada tu ya kuingia kwenye kampuni ile kubwa ya uandishi sikuhitaji skendo za mapenzi, maana ninajijua kabisa kwamba siwezi kutulia na demu mmoja, labda tu wewe. Alichomekea Joseph na kumfanya Karen aulize, mimi nina nini? Joseph alisogea karibu zaidi na sura ya Karen na kumwambia, wewe nikikusaliti unaweza ukanitia moto kama Shamimu, maana akili zako ziko resi sana wewe. Alicheka Karen. Na Mwasiti je? Ukweli kutoka moyoni sijui kwa nini namfikiria kama rafiki kwangu tu hadi ya kuwa najua kabisa kwamba ananipenda. Sasa na wewe si umpende tu mwenzako? Alafu wewe nani ambaye akupende? Sinataka tuizindue hiyo kitu aisema mamake. Au haunitunuku? Karen alitikisa kichwa ishara ya kwamba hampi. Kwa nini? Aliuliza Joseph na kumsogelea. Kwa nini sasa usinipe mimi? Wewe umelala na wanawake wengi hivyo? Nilikuwaga mtoto enzi hizo bwana, sio sasa hivi. Si unaona kabisa nao niko single kabisa. Mimi nitaaminije? Ukinipa utaona kabisa kuwa sijaitumia muda mrefu. Alijibu Joseph na kuchukua glasi ya Karen kisha akaiweka pembeni pamoja na yake. Alimuinua Karen na kumkumbatia huku akiwa amemshika sehemu zake za kukalia. Naomba basi mami. Alikataa Karen na kuiweka mikono yake juu ya mabega ya Joseph. Sitakuumiza na hapa tena yani. Nitaingiza ratibu tu alafu hata mashine yangu sio kubwa. Jamani Karen, kwa nini sasa hutaki? Alizidi kumbembeleza Joseph na kujitoa kisha akamtizama. Nikumbatie. Karen alisema hilo na kumsogelea kwa ukaribu zaidi. Utanipa? Karen, kidogo tu naingiza kichwa tu mami. Bado Karen alikuwa ni mbishi kabisa ila alizidi kufurahia joto la Joseph. Sawa, sitakuforce kwa leo. Joseph alilizika na kumkumbatia zaidi Karen. Wakati katika hali ile mama yake na Karen aligonga mlango na kabla ya kuandika password na kufungua, hapo aliwakuta wote wakiwa wamekaa tena kila mtu na kochi lake. Samahani kijana wangu, mambo yaliingiliana kidogo. Hamna shida mamangu, alisema Joseph na kujiziba sehemu zake ambazo zilikuwa zimekwisha kuinuka kwa mikono yake. Karen, mimi naenda eh? Haya, alijibu Karen akiinuka na kumfuata Joseph nyuma kwa kumsindikiza. Kwa hiyo, aliuliza Joseph na kumtizama Karen. Nini? Unipe basi kidogo tu Karen. Ah, we, umetembea na wanawake wengi hivyo? Alijibu Karen na kuegemea mbao ya mlango. Wengi wangapi lakini mami, hata hivyo hayo si ni maisha ya utotoni jamani sasa, eh? Unanihukumuje mimi sasa hivi? Aliuliza Joseph naye akiwa anaegemea pale pale alipokuwa ameegemea Karen. Niambie basi kama mtanipa. Sitaki. Karen, au kama unaogopa twende wote basi tukapime ukimwi. Mimi sitaki. Kwanza umenidanganya kwamba ni ndogo wakati ni kubwa. Joseph alihema tu. Si ndio maana nimekwambia kwamba nitaingiza taratibu alafu hata sio kubwa hii bwana, ni suruali tu ambayo inakudanganya hapa ujue. Karen alipandisha mabega yake juu. Karen, mami, kweli unaninyima mimi kabisa kweli? Kwanza hatuna hata mahusiano, unaniombaje ombaje hivyo sasa? Tuwe nayo basi, alafu unipe. Sitaki. Alijibu tena Karen. Karen, hebu njoo basi unywe dawa eh. Ah, mimi narudi zangu ndani. Karen, sikia sikia sikia. Joseph alimwahi na kumshika mkono Karen aliyekuwa akirudisha mlango. Nifikirie basi sawa. Haya. Alijibu Karen na kumfanya Joseph atabasamu. Alimbusu kwenye paji la uso na Karen alifunga mlango. Joseph alishika suruali yake na kurudi chumbani kwake. Oh yeah. Hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa na mimi napata demo bikira. Mwasiti aliingia baada ya sekunde kadhaa. Nini shida wewe? Aliuliza Joseph. Ulikuwa ukifanya nini pale na Karen?
Ah, samani, tangu lini tumeanza kuingiliana kwenye maisha? Nimekutumia message yangu, haujajibu. Hujajibu chochote wala hata hujaja popote yani. Mwasiti, unajisikia unavyoongea? Aliuliza Joseph akiwa anamshangaa. Kati ya mimi na Karen nani bora? Sasa kompea gani ambayo naiweka hapo? Nijibu. Wewe ndio bora, kwani hujui kwamba wewe ni mmoja kati ya watu muhimu kabisa katika maisha yangu? Sasa kwa nini nimekuita na haujaja? Aliuliza Mwasiti na kutupa pochi yake chini. Ebo, Joseph aliita na Mwasiti akawa amemfuata. Unajua kabisa kwamba mimi nakupenda na nilishakwambia ila ukaniomba muda, lakini unanishangaza ukaribu wako na Karen ni kama vile hunifikiri mimi tena. Mwasiti, samani, ila mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe na sitaki kabisa kudanganya. Ukweli ni kwamba nimejikuta tu kwamba nina hisia juu ya Karen. What? Karen? Aliuliza Mwasiti. Yaani mimi nimebeba hisia zangu kwa zaidi ya miaka 2 alafu huyu Karen hata wiki 2 tu hujamaliza unasema kwamba una hisia juu naye? Mwasiti, mapenzi ni hisia. Hebu jaribu kunielewa, hata mimi sielewi kabisa nimempendaje. Ila nahisi tu kwamba nampenda japo sina uhakika, ila tunadhani kwamba nampenda. Yaani natamani kuwa karibu naye kila saa. Nini? Ndio, natamani kumuona kila wakati, yani nikimuona tu mimi moyo wangu unaenda kasi sana. Yaani akinisemesha nahisi kama vile mwili wangu umepigwa na ubaridi. Mwasiti, ukweli ni kwamba mimi sijiwezi kabisa mbele ya Karen. Kwa hiyo mimi najieleza hisia zangu na wewe unanieleza za kwako, si ndio? Aliuliza Mwasiti. Sasa mimi nifanyaje? Lazima nikwambie ukweli tu, japo Karen naye hanitaki naona yani. Mwasiti alimtizama na aligundua bado suruali yake ipo katika hali ya tatanishi kweli. Sawa, ila naomba busu. Mwasiti, naomba hilo tu, bado hilo nalo pia huwezi kabisa kunipa? Aliuliza Mwasiti. Sawa, ila kwa leo tu. Sawa. Mwasiti alimsogelea Joseph na alimbusu kwa haraka sana. Taratibu kidogo. Aliomba Mwasiti na Joseph alitikisa kichwa chake kisha akamsogelea taratibu kabisa na kumbusu. Ila Mwasiti alimdaka na kumlazimisha romance kwa kuwa mlango ulikuwa hujafungwa vizuri. Karen aliufungua na ukafunguka kisha akageuka na kukutana na tukio lile. Kwa kuwa alikuwa ameingia taratibu, bado watu waliendelea walichokuwa wanakifanya. We Karen, aliita mama yake na kugonga mlango wa Joseph, kwani alijua kwamba ni hatari kumwacha mwanae aliyekuwa amelewa katika chumba cha mwanaume. Walikurupuka wote na kutizama mlango, na hapo macho yao yalitua kwa Karen aliyejitizama. Simu yako nimekurejeshea eh? Alirushia kwenye sofa na kufungua mlango. Karen, aliita Joseph na Mwasiti alimzuia. Unataka kumwambia nini? Oh shit. Alibaki akiwa akasirishwa na alichokuwa amekifanya huku akiwa ameshika mdomo wake. Joseph, tafadhali nenda kwako. Joseph alikwenda kufungua mlango akimtaka Mwasiti aondoke. Mwasiti aliokota pochi yake na kuondoka zake. Joseph alitoka na kwenda kugonga chumba cha Karen. Mwasiti alisimama na kubaki akiwa anamtizama. Aligonga kwa mara nyingine na mamake na Karen alielekea mlangoni, alifungua mlango. Mama samani, naweza kuongea na Karen? Hapana, hebu njoo muda mwingine, kwa sasa hivi huwezi kabisa kuongea afu mkaelewana. Hapana, mbona mimi naelewana naye tu vizuri, alijibu Joseph. Joseph, nenda kwako. Pombe ikikata ninyi nyote wawili ndipo mtapoweza kuongea. Sasa hivi siwezi kabisa kuacha uingie chumbani kwa binti yangu na unajua kabisa kwa nini. Lakini naongea naye tu, siendi kufanya chochote mama, alizidi kujitetea Joseph. Joseph, nenda chumbani kwako. Joseph alihema na kutoka mlangoni kwa Karen huku akiwa anageuka na kumtazama mama yake na Karen. Mama Karen alimtizama hadi alipokuwa ameishiria chumbani kwake. Joseph aliufunga mlango wake na ndivyo ilivyokuwa kwa Mrs. Stefano. Nenda bafuni wewe, alizungumza mama Karen na kuingia chumbani kwa bintiye. Karen aliinuka kutoka kitandani alipokuwa amekaa kisha akaelekea bafuni. Kamishna Kakobe aliingia ofisini kwake na kuanza kuwaza baadhi ya vitu. Hapo aliinuka akahisi kwamba anahitajika kuwa sehemu fulani hivi kwa wakati huo. Joseph naye alipokea simu ambayo ilimhitaji kwenda hospitali kwa kaka Edwin. Alivaa nguo na kutoka akiwa anautazama mlango wa Karen. Joseph na Kamishna Kakobe walijikuta wakiingia wote wawili ndani ya hospitali. Aha, vipi bwashe? Aliguna Joseph na kucheka tu. Vipi, mbona cheka tena? Aliuliza Kamishna Kakobe na kumshika bega Joseph. Jikaze uchukue mke pale wewe. Alafu usije ukacheza na mdogo wangu Hatutaelewana kabisa yani. Ah, hamna, siwezi bana. Ah, wewe huku waelekea wapi? Bro ameniita. Ah, basi sawa. Maana na mimi pia nimekuja kufuata vipimo vya marehemu, au ndo amekuitia hilo? Sijui kwa kweli.
Joseph pamoja na Kamishna Kakobe waliingia ndani ya ofisi ya Dr. Edwin. Mmekuja wote kwa pamoja? Hapana, tumekutana hapo mlangoni. Ni sawa pia, maana nilikuwa nakwenda kupigia uje. Karibuni mkae. Hamna mgonjwa hapo nje? Hapana, hakuna mtu, alijibu Joseph. Haya, kaeni. Walikaa wote wawili. Alitoa karatasi mbili na kuchukua moja akampatia Joseph, kisha jingine akampa Kamishna Kakobe. Wote walitazamana na kamishna alimuuliza Joseph, wewe umeelewa nini huko? Joseph alimtazama kaka yake. Majibu ya vipimo? Ndio. Hao ni ya vipimo vya huyo ambaye mnadhani kwamba ni Shamimu. Kumdhania? Aliuliza Joseph. Ndio, kwa vipimo vya ule mwili wa mwanamke nilivyoweza kuukagua baada ya kupima unaonyesha kwamba sio Shamimu. Kwanza njia zake za uzazi zimetanuka. Hii ni ishara kabisa kuwa ameshawahi kujifungua. Ukiachilia mbali na hilo, ukubwa wa kifua chake ni tofauti kabisa na Shamimu. Ukubwa wa macho pamoja na mikono pia ni tofauti kabisa sana. Alafu ngoja kwanza, umesema kwamba mwili huo sio wa Shamimu? Exactly. Kwa hiyo huyo Shamimu yuko hai? Aliuliza Joseph. Yule anaonekana kama ni mtoto machoni pa watu, lakini mimi nilimtilia mashaka pindi tu ambapo alikuwa ameichukua bastola yangu kutoka kiunoni na akaikoki na kumua yule bibi. Hapo nilijiuliza amejifunzia wapi utumiaji wa silaha. Ukiachilia mbali hilo, kuna uwezekano mkubwa kwamba hata ya mauaji ya Bwana Ahmed alihusika kabisa. Sasa nimeshajua kwa nini Alfred alisema kwamba kuna mtu yupo nyuma ya hili wala sio yeye. Huyu mtoto alitaka sito concentrate na yeye ili madawa yaingie ndani, kisha akamtengenezee kesi Alfred na yeye akabeba madawa. Wewe umejuaje hilo? Aliuliza Kamishna Kakobe. Joseph alitabasamu tu. Kama kuna mtu anaweza kunipa mimi taarifa zenu zote kwa kinachojili huko ndani ya ofisi yenu, basi pia kuna mtu ambaye atakuwa yupo nyuma ya Shamimu lazima tu. Sasa ni nani? Aliuliza Dr. Edwin, na Kamishna Kakobe mawazo yake yote alikwenda kwa SP Zube. Yule Zube yule, yani muda wote anazungumza na simu, tena akiniona anashtuka sana. Na hata ile siku ambayo nilikuwa nimepigwa na risasi nilimwambia kabisa kwamba ayafuatilie madawa kulevya, ila alijifanya kwamba yuko busy anajali afya yangu. Zuberi? Aliuliza Joseph. Ndio. Embu tufuatilie ili kwa umakini sana, usikute tena Shamimu anataka sisi tufikirie hivi hivi ili afanye tukio jingine. Joseph alizungumza hayo na Kamishna Kakobe alitikisa kichwa chake ishara ya ndio kwa kukubaliana naye. Wakiwa wanatoka nje pamoja, simu ya Kamishna Kakobe iliita. Hivi Karen, umeonana naye leo asubuhi? Ndio. Anaumwa kwani? Aliuliza Kamishna Kakobe. Hapana. Alipokea simu yake. Halo mama. Karen ana shida mbona? Nini? Upo kwa Karen? Aliuliza kamishna na kumtizama Joseph. Hajaniuliza yuko na nani, alisema Joseph na kuondoka zake. Oyae, unarudi kwako au? Aliuliza Kamishna Kakobe. Hapana. Da, sasa itabidi niende wakati nilikuwa na shughuli zangu mimi. Mama kanituma sokoni nimpeleke huko, kuna zimeisha kwenye friji, alafu niweke tu maana hata kuwepo kuna vitu vyake navifuatilia. Nimekumbuka. Nahitaji kurudi nyumbani mara moja nikabadilisha hizi nguo nilivaa kuanzia jana, alisema Joseph, na Kamishna Kakobe alishusha pumzi sana. Asante Mungu. Basi twende pale nikakuchukulia hizo kuku peleke. Sawa. Kamishna Kakobe alicheka kimoyomoyo kwani alimdanganya swala la kusema kwamba kwa mama yake hatakuwepo. Mwasiti alikuwa chumbani kwa Shamimu aliyekuwa ameletewa dokta kwa ajili ya kumfanyia upasuaji wa uso wake uwe tofauti kidogo. Unaonyesha kwamba leo una hasira, kuna tatizo? Hapana, hamna, alijibu Mwasiti. Dokta, bado tu? Ndio namalizia hapa Alijibu dokta, na kutoka usoni mwa Shamimu aliyechukua kioo na kujitazama kama amebadilika. Alichukua kisu kidogo alichokuwa anakitumia dokta na kumwambia, hakuna siri ya watu wawili. Alimkata shingoni chap na kutulia. Dokta alishika shingo yake baada ya kuona damu zikiwa zinachulizika na kujiziba, lakini haikuweza kusaidia kitu. Mwishoni alidondoka na kufariki. Karen alikoswa na risasi mbili, unahusika? Aliuliza Shamimu akiwa anamkabidhi kisu kile alichokuwa amekitumia kumuulia daktari na kuokota kitambaa kisha akajifuta mikono yake. Mwasiti hakujibu chochote kile. Shamimu alimpiga teke na kumfanya apige magoti. Alichukua kisu kile na kumwekea shingoni. Kama utafanya upuuzi kwa mara nyingine Mwasiti, kwa mara nyingine nitakuwa, kwa sababu jana tu Karen amepatiwa order na rais kwamba aichunguze kesi yangu na kwa ulichokifanya lazima wataweza kujumuisha na tukio langu, ikiwa ni wivu wako tu wa kimapenzi. Shamimu alimwachia Mwasiti kwa kumpigiza kichwa chake mezani. Uhakikishe kwamba kesi inaisha, umenielewa? Ndio madam, alijibu Mwasiti na kujiinua kutoka alipokuwa amegongeshwa huku machozi yakiwa yanamtoka. Shamimu alielekea kwenye friji na kutoa mayai mawili mabichi. Toa hiyo maiti hapo. Yaani bado unaishangaa tu eh? Mwasiti aliinuka na kwenda kuitazama maiti ya yule dokta akitafuta utaratibu wa kuweza kuihamisha. Joseph aligonga chumba cha Karen akiwa ameelemewa na mzigo mkononi mwake. Alishangaa baada ya kupokelewa na mamake na Karen. Mama, we bado upo? Ndio. Kwani Kakobe yuko wapi? Aliuliza Mrs. Stefano. Ah, yeye yuko busy kidogo. Sawa, hebu nisaidie kuingiza ndani eh. Joseph alishukuru Mungu baada ya kupata chance ya kuingia ndani. Alimkuta Karen akiwa anatazama televisheni tu. Karen alienda kufungua friji na Joseph alimfuata nyuma nyuma akaweka mifuko chini. Karen aliita na kumshika mkono wake. Karen aliutoa na kuinama kisha akachukua samaki ambao walikuwa kwenye vile vimfuko vidogo vidogo na kupanga kwenye freezer. Karen, sikiliza basi. Siwezi kataa kwamba nilikuwa simbusu, lakini ni kwamba nilimbusu kwa sababu. Karen hakujibu kitu, aliinama na kumalizia kupanga samaki kisha akaanza kupanga nyama za kuku. Karen, Joseph alimshika mkono. Ukweli kutoka moyoni, sikudanganyi Mwasiti, mimi sijawahi kabisa kutoka naye. Yaani pale aliniomba tu busu ndo nikafanya vile. Basi nakuomba na mimi uniachie mikono yangu eh. Joseph alimwachia mkono wake na hapo hapo Mwasiti alipiga simu yake. Hello. Bosi anakuhitaji ofisini. Alikata simu Mwasiti kwani hakuhitaji kabisa mambo mengi. Naomba basi namba zako. Jose alimpatia simu yake Karen na Karen aliandika namba kisha akampatia. Nitakupigia basi ili tuongee vizuri eh. Joseph alimwaga mamake na Karen. Karen aliutizama mlango kwa hasira kwelikweli na kujifuta chozi lake moja. Yaani anapokea kabisa simu yake mbele yangu alafu ananiaga mimi. Mamake alimtizama namna alivyokuwa anaupigiza mlango wa friji na kurudi kwenda kukaa, ikiwa hata hakumaliza kupanga vitu alivyokuwa ameletewa. Karen aliita mamake na Karen alijifanya kama hamsikii sauti ya mamake kwa kutaka kugeuka akiwa analia. Hebu muite Joseph mara moja hapa, sijampatia hela yake. Karen aliinuka na alipofika mlangoni alijiegemeza vyema kabisa na kuyafuta machozi yake na kwenda kugonga chumba cha Joseph. Joseph alifungua mlango akiwa na kibegi chake kidogo cha kazini. Mrs. Stefano anakuita. Alizungumza hilo Karen na kugeuka. Joseph alimshika mkono na kumvutia chumbani kwake kisha akafunga mlango. Tuongee basi mami. Tusawazisha kabisa hili jambo. Jambo gani? Kwanza tuna mahusiano gani? Wewe fanya jinsi unavyojisikia tu, hata sasa hivi tu unamfuata, wewe nenda tu huko, kwa sababu unamfuata. Karen alizungumza mfululizo na kutaka kuondoka. Karen, najua kwamba nimekukwaza tena, unaweza hata usiniamini kabisa kwa hichi ninachokueleza, ila ninachokifanya mimi na Mwasiti, lakini nakuapia kabisa sina mahusiano naye. Si ndio? Kwa hiyo wewe una romance na kila mwanamke unayejisikia, si ndio? Hapana Mwasiti. Nilimuelezea namna ambavyo nilivyokuwa najisikia nikiwa na wewe. Alishindwa kabisa kujizuia na akaniomba busu tu. Mwanzo nilizani kwamba ni busu, ila alinilazimisha tu na kutaka romance, na hapo ndipo ambapo ulipotukuta. Lakini na sio kwamba eti nilibusu kwa kuwa nilikuwa najisikia namna ambavyo najisikia nikiwa niko na wewe. Unajisikiaje? Joseph alishusha pumzi na kumwambia, hapa tu nilipo moyo wangu wote unaenda mbio mbio kweli kweli. Alichukua mkono wa Karen na kuweka moyoni mwake. Kwa nini? Sijui kwa nini. Yaani nikiwa karibu na wewe moyo wangu unaenda mbio hivi tena. Nikikushika hivi sasa, sitamani hata kukuachia, natamani tu kwamba niwe tu upande wako kila saa mimi. Karen alibaki na mtizama tu. Karen, na kuapia kwa Mungu sina mahusiano na Mwasiti, na kuapia mamangu mzazi. Karen alibaki akimtizama tu. Hata kama ndo mbusu sasa. Si aliniomba? Kwa hiyo akikuomba na hiki cha chini hapa utampa? Ah, hii si ni ya kwako. Hii siwezi kabisa kumpa kabisa yani. Kwa hiyo mate ndo ya kwake? Hapana mke wangu. Vyote vya kwako, na hapo nilipitiwa tu yani. Karen alibaki akimtizama Joseph aliyejisogeza na kumkumbatia. Usinitazame bwana vibaya namna hiyo. Simu ya Joseph iliita tena na alitoa mfukoni. Alipokea na kuweka loudspeaker. Bosi kasema uje ofisini, una habari za kurusha. Nakuja, mwambie niko mbali kidogo. Poa. Mwasiti alikata simu na kumtazama bosi wake. Hivi leo wewe upo sawa, mbona kama unaumwa hivi? Aliuliza bosi na Mwasiti alicheka kidogo. Nipo sawa bosi wangu. Upande mwingine, mimi nakuacha basi. Lakini Mrs. Stefano anakuita ukachukue hela yako. Bro wako ndo ambaye kanunua, sijatumia hela yangu mimi. Ha? Yep. Karen, abe. Ukijisikia kuja kwangu siku yoyote unakaribishwa. Password ni 1112.
Wow, mbona ndo password zangu hizo? Sema kweli. Kweli tena. Wow, jamani, yani tumeendana hadi password. Joseph alijisogeza mdomoni mwa Karen na Karen alimkwepa. Nenda kazini huko. Ah, sawa. Alijibu Joseph na kutoka pamoja na Karen aliyefunga mlango wa Joseph. Sema, unanikataza hata Loma si kweli? Sikupi. Kazi njema eh. Haya, alijibu Joseph na kuondoka zake. Karen alirudi ndani na kujisahau kama mama yake yupo. Alikwenda kujitupa kwenye sofa na kuanza kujirusharusha tu huku akipiga kelele za furaha. Ni nini lakini kushtuana tu mbwa? Alifoka mama yake aliyekuwa amefika pale alipo akiwa ametoka mbio mbio jikoni na kisu chake. Samahani mama. Shamimu akiwa anatembea tembea barabarani alipamiana na kijana yule yule aliyekuwa amepamiana na Mwasiti kwa mara ya kwanza kabisa. Habari, naitwa Akram, alijitambulisha kama kawaida yake. Shamimu, alijibu Shamimu na kumpatia mkono, kisha wote wakacheka, kwani ni watu ambao walikuwa wakijuana vizuri sana. Umenitambuaje? Utabadilisha kila kitu ila sauti na macho yako hawezi kabisa kupotea kichwani mwangu, hasa mwili wako. Umeniitia kazi gani? Karen aolewe na wewe, kisha Joseph na Mwasiti, ili tuweze kabisa kumcontrol Mwasiti kupitia Joseph, alafu Karen kupitia wewe. Wow, good idea. Yaani nilivyowaona tu siku ya kwanza wakiwa wanagombana nilijua tu kwamba wameshapendana wale, alijibu kijana yule wa kuitwa Akram. Naam bwana, mchezo unazidi kunoga. Karen na Joseph wameshapendana bwana. Alafu eti huyu wa kuitwa Shamimu, jambazi wetu mkuu, anasema kwamba eti yani wapishanishe. Karen aolewe na Akram, alafu Mwasiti aolewe na Joseph, alafu mwisho wa siku waweze kuwatuliza wasilete fujo kwenye kesi hiyo. Nani ataibuka mshindi katika msala huu? Kumbuka tu kwamba moyo wa mtu kichaka bwana. Watabeba nini katika mioyo yao? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi ni D'OEN, mtunzi ni Saruma Ramadhani. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Fupi kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli. Ukiingia ndani ya S-Mix hapo simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa, inaga kusubiri hiyo. Tukutane katika sehemu ya 7.